Sharogana, wajua watu wanakurogana hapo. Ila Mandondo anarogana kuliko mechi kubwa.
Kwanza kwenye benchi la Yanga yupo huyu Mkulia huyu.
Mbona kamati kabisa iko vizuri?
Huyu Oamvoye! Weka kamba mdogo wangu. Sasa hivi vinakupa mizuka mpaka nje.
Hamna, huyu anafunga.
Amfuye huyu anaweka.
Anaweza kapiga nje.
Kukaa golini huku unaruhusiwa lakini sio kukaa mbele. Katanga waangalie bana. Usiingie kabla.
Hawezi kosa goli hapo. Tukomeshe mchango watu hapo wamekula chakula, wapikiwe chakula. Wewe unavaa jezi za Arsenal na kutoka mpira hapo unacheza
Kwani jezi ndio inayocheza mpira?
wako serious.
Mbona hoja unazotoa hazina hata mashiko?
Moja kivutio. Sasa kivutio.
Kivutio cha nini?
Yaani mke wako umechukua mke wako.
Kama kivutio Yanga kule si angeshinda bwana.
Umechukua mke wako mtaani kwa mzima ya jirani kwa lazima.
Kwani watu watangaza jezi mpya kila mwaka? Hii mechi ya nani ya mashabiki? Unategemea shabiki hadi
Sasa shabiki wa shabiki gani? Hapo ulipo sasa kujua ni Simba kwa sababu hapo una jezi ya Simba.
mechi ya mashabiki. Kwani hapa huko unaangalia unajua ni nani na nani? Tukaje hata kama wangecheza bila jezi.
Bora yani sasa mara 10 bora sasa bila jezi.
Ungejua wale Simba
Angalia. Penalty tena. Ona.
Ona
Kamla imo ndani Kamla.
imo ndani
Kamla mwenyewe. Anakataa bure Kamla mwenyewe.
Wewe ulikuwa unakataa kitu nani refa atoe penalti
Ah,
Ndani ya dakika 10 uruhusiwi kutoa
Umekataa wewe.
sasa
Wewe umekataa sasa hivi. Iko wapi? Dakika 10 zimepita.
Ile ya kwanza sipakati.
Dakika 10 zimepita. Waga mnaongea.
Kwa sababu kamkwatua karuka.
Waga mnaongea mnajua. Mnaongea tu ili mradi
Huyu anaamua kuharibu mechi.
Ah, jaribu.
Hiyo sio penalti. Hiyo kuna penalti. Hebu ongea kweli, hiyo penalti. Hiyo penalti.
Ile sio penalti.
Kama kosa ni kosa, ilikuwa penalti.
Kosa ni kosa. Yaani ni sawa Zambia
Haribu mpira mzee.
Wajua wamesharoga. Hawana kwao kwa mtao. Kabalanzi yupo tayari vizuri mtani. Hapa mtu hajaongea.
Kama penalti na hivyo zote ni penalti. Alopatuliwa madanganyo hapo. Ile alopatuliwa katikati ya beki.
Amemuona pale, yule pale amemuona kabisa.
Angeiweka ile
Hizi starehe zinapita tu. Bora change kitu. Hizi starehe zinapita. Lakini nakwambia vipi, umuhimu wa chama Simba angalia klabu bingwa utamuona. Umuhimu wa chama Simba utaujua kwenye makundi. Simba sasa hivi ana watu wa kuzunguka kama Yanga.
Mbona nyie mapungufu kwenye klabu yenu hamzungumzi?
Sasa hatuna thamani.
Nani? Kutoka kwa nani pale?
Nani?
Au mlikuwa mna mchezaji ambaye aliyetoka?
Sisi wote walioingia waliokuwepo hali moja. Kisinda alikuwa mbio tu pale. Kisinda alikuwa fanya nini?
Hata Kisinda hakuwa na ubora huu.
Moroko si Moroko si nani alikuja sasa hivi? Sasa na Kisinda.
Kama tukiweza kuwaletea chama na hao wengine watakuwa
Wapi? Hamna kipa pale. Sasa mimi nimekuambia penalti tano nafunga. Penalti tano kwa makipa. Mimi mpira na uangalia mpaka penalti 15. Nakwambia Makipa kuangalia.
Hapa hatuchezeshi mpira, mpira ni kule. Hapa ukija utapigwa ngumi nyingi sana eneo hili la tukio. Hapa hamna mpira, wewe umekuja kutizama mpira, hujaja kutizama vyombo. Sogea hapa uone kitakachokukuta. Hizo miwani itakuwa haipo hapa. Wewe cheza urubelube nao matarumbeta yako, sogea kwenye vyombo. Uone kitakachokufanya. Kashabikie huko.
Tayari Simba Sports Club wamepata foul hapo. Line up imekuwa ngumu kidogo, kwa hiyo tutakuwa tunakujuza namna ambapo mambo yanaendelea. Mchezaji mmoja Young Africans yuko chini. Mchezaji mmoja wa Young Africans yuko chini. Mwamuzi wa kati anaita watu wa huduma ya kwanza kwenda kumganga ganga pale. Mchezo wa vuta ni kuvute, mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki mbalimbali. Wengine wakidiliki kusema mpaka wale mashabiki wa ugunguni pia wanakuja ama wanafuatilia kila ambacho kinaendelea. Bali ukisikiliza muziki, lakini tunakujuza kila ambacho kinaendelea. Bado mchezaji wako chini, mabao ya Yohana John yakiendelea kutawala katika mchezo huu. Tayari watu wa huduma ya kwanza wamefika uwanjani na wanamganga ganga kuweza kuangalia kila ambacho kinaendelea, kama pengine ataendelea na mchezo ama atakuwa hana na uwezo. Na hata mashabiki wa Young Africans pia wameonekana kuwa na mzuka kweli kweli. Walianza kabla ya mchezo, lakini pia namna ambavyo tambo zilikuwa zikifanyika kwa timu zote mbili, Young Africans walionekana mapema kweli kweli, na huenda pia walikuwa shafahamu kila ambacho kinakuja kutokea leo katika uwanja wa kumbukumbu ya vita. Kumbuka hii ni free derby ambayo inakutanisha mashabiki wa Young Africans hapa Tabora. Cheza sasa kule, anaondosha uzuri kweli kweli hapa. Na inapungumu kidogo. Anaondoka sasa, azuia uzuri kweli kweli Young Africans. Na ndio inaenda kule, mchezo unatoka nje, bado ana control uzuri kweli kweli. Young Africans sasa ana control mpira ule. Anacheza katikati ya uwanja, bado anaonana kweli kweli kama ambapo alianza kwenye kipindi cha kwanza. Cheza pembezoni tena, ikiwa ni kusini mwa uwanja huu. Anakwenda kule, lakini mwamuzi anasema tayari umekwisha kutoka nje. Ni mpira wa kurusha ule. Kwenda kurusha si wengine ni mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa nyuma kwa bao 3. Bado acheza moja ndefu sasa juu kule sasa kumtafuta nambari 9, cheza kwa kichwa na chelo namna gani pale. Bado rudisha kwa mlinda mlango kwanza mashambulizi upya. Bado acheza moja ndefu sasa kwa gula lake la kulia. Cheza kwa kichwa naondosha uzuri kweli kweli. Jazi nambari 10. Cheza katikati ya dimba pale. Zungusha ile. Acheza pembezoni kule bado katikati ya uwanja Simba anaondoka. Mchanganyano wenyewe wanaondosha sasa. Shabiki wa Simba hapa. Bado rudisha nyuma sasa. Anaanza mashambulizi upya. Yasogea pembeni. Rudisha nyuma sasa. Bado jazi nambari 10. Yasogea mbele Shehe. Shughuli sio shughuli. Wanaondoka sasa Simba bado jazi nambari 12. Cheza pembezoni kule katikati ya uwanja sasa. Bado mcheza tena kumtafuta jezi nambari 17, cheza pembezoni kule sasa, anakwenda kule bado anakimbia kule sasa, nafasi ile kwa Simba, cheza anapiga uzuri kweli kweli, mlinda mlango bado mlinda mlango Young Africans anapiga chenga mwenyewe, anaambiwa mwenyewe na uweza, sio dia peke yake mwenyewe fundi anaanzisha sasa, mashabiki wa Yanga wanaitikia. Cheza pembezoni kule bado wanaondoka Young Africans sasa, tishia kule, cheza bado katikati ya dimba, bado cheza pembezoni kule.